Kwenda kukata miti.
Shirika la huduma kwa wanyamapori KWS linalaumu madereva wanaotumia barabara kuu ya Nairobi Mombasa kwa kuchangia visa vya moto vya mara kwa mara katika mbuga za kitaifa za Tsavo East, Tsavo West na Chyulu Hills. Akizungumza eneo la Mtito Andei katika sherehe za kuadhimisha siku ya kimataifa ya wahifadhi, msimamizi wa mbuga hizo Jilo Arero anasema baadhi ya madereva wanaovuta sigara wamekuwa wakiziacha bila kuzizima. Amewataka kukoma hasa wakati huu wa kiangazi ambapo visa hivyo huripotiwa kwa wingi katika mbuga hizo. Jilo aidha analaumu pia wanakandarasi wanaokarabati barabara hiyo ya Nairobi Mombasa, akisema vilevile wanachangia pakubwa visa vya mioto hiyo katika mbuga hiyo ya kitaifa.
We are now approaching the dry period, especially during dry period, because of the road is passing through the national park, that is the main road, the Mombasa, Voi, the Mombasa Mtito Andei Road. Most of the time, these drivers, they do cigarette and then they leave the light unattended to. As a result, then these are now sparked into fire. So those are the challenges that we have, especially during the dry period. But as a KWS, we have put a strategy with our partners. We have put a strategy in place. One, we are doing what you call the fire breaks along the road, so that now the fire cannot now go beyond the road. Secondly, we also have some contractors who are working on the road, especially those who are contracted by the Kenya. So that also we have done this. We have done meetings with them, especially the contractors, and with the help of the national government, that is the ACC and the DCC and the county commissioners. We've like 2 times called the contractor to county security team, so that now he'll be held responsible in case of any fire.